Majadiliano ya amani kati ya viongozi wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko nchini Angola yamesitishwa mapema mwishoni mwa juma baada ya upinzani mkali kutoka kwa afisa mmoja ambaye jina lake halikutajwa. Taarifa zinasema kwamba mkutano huo uliopangwa kufanyika siku ya Jumapili kati ya viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na viongozi kutoka nchini Rwanda ambao ulipangwa kufanyika nchini Angola. Mkutano huo ambao ulikuwa na lengo la kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na kundi la M23 yatakayosaidia kuleta maelewano ya kusitisha mzozo unaoendelea huko mashariki mwa DRC ulisitishwa katika hatua za awali mara baada ya kukumbwa na upinzani mkali na kuamriwa kusitishwa. Rais wa Rwanda Paul Kagame alitarajiwa kuhudhuria majadiliano hayo nchini Angola, lakini haikujulikana wazi kama alikuwa nchini, wakati ambao mpatanishi wa Umoja wa Afrika alichukua hatua ya kukutana na Rais wa DRC Felix Tshisekedi kwa njia ya pekee. Katika msimamo wa kimataifa, jamii imehimizwa kuchukua jukumu kubwa zaidi katika kupatanisha mzozo huu, huku Rais Tshisekedi ameuomba Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa kusaidia katika kutafuta suluhu ya amani na kuwawajibisha wale wanaohusika na ghasia zinazoendelea. Hata hivyo, duru za habari na wafuatiliaji wa mambo wanakadiria kwamba kushindwa kwa majadiliano hayo ya Disemba 15 kunatia wasiwasi kuhusu mustakabali wa amani katika eneo hilo, huku kundi la M23 likiendelea kuteka ardhi na hali ya kibinadamu kuendelea kuwa mbaya, jambo ambalo linapelekea haja ya mazungumzo yenye ufanisi na ushirikiano wa kimataifa kuwa muhimu zaidi. Hatua hii ya kuanguka kwa mazungumzo ya hivi karibuni kunasisitiza changamoto zinazokabiliwa katika kufikia amani ya kudumu katika taifa la DRC, huku mzozo kati ya DRC na Rwanda ikiwa ni suala tata linalotokana na uhasama wa kihistoria na kuongezeka kwa vitendo vya kijeshi. Hapo awali mnamo Agosti mwaka huu, Angola ilifanikiwa kupatanisha makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yalipunguza ghasia kwa muda. Hata hivyo, licha ya juhudi zilizofanywa na taifa la Angola kwa wawili hao, pande zote mbili bado wameendelea kudumisha mzozo wa makwao kutokana na ghasia za mzozo huo, hali ambayo imepelekea watu wengi kutafuta makazi katika kambi zenye msongamano wa watu wengi zaidi.